Kama utakuwa bado upo nyumbani, bado pengine hujapata ajira au hujajiajiri na uko kwenye harakati za kutafuta ajira, kuna jambo nataka kushare na wewe. Tafadhali usiskip hii video, isikilize, ni fupi. Kuna jambo nataka kushare na wewe, nikuelekeze, nikukumbushe jambo ambalo pengine litakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni muhimu sana. Nyinyi au wewe au mimi ambaye bado hatujaajiriwa, bado tuna muda kama tu umri wetu bado unaruhusu. Kwa mfano, nikiongelea watu ambao wanaanzia miaka 20 kwenda mpaka 40, ni watu ambao wanaweza kawa bado wana nafasi ya sasa kushuka 40 kuja chini. Japokuwa duniani hakuna muda maalum wa kuacha mapambano au kupumzika kabla hujatimiza ndoto zako, lakini kama uko hapo kwenye miaka 20 kwenda mpaka 40, basi bado una nafasi. Kuna hili jambo kama ulikuwa hujalifuatilia, basi leo nitakukumbusha, lazima litakupa kitu na utanikumbuka. Kikawaida kabisa pesa ambazo huwa tunazitafuta huwa zipo kwa watu wengine. Yaani kuna mtu amezishika hizo pesa, sisi ndizo huwa tunazitafuta. Namaanisha kwamba hata yule anayeenda kuajiriwa huwa pesa zake zipo kwa wale waliomwajiri. Kwa hiyo wao humlipa zile pesa baada ya yeye kufanya kazi pale. Kwa hiyo hela ambazo wewe unazitafuta zipo kwa mtu mwingine. Hakuna sehemu maalum ambapo hela zimewekwa, hazina kazi, zimehifadhiwa tu ambazo ndo hela zako kwamba utaenda kuzichukua. Hapana, zipo kwa watu. Kwa hiyo tunaweza tukasema hapo hapo ulipo tu, waliokuzunguka, hapo ulipo nyumbani, waliokuzunguka wana pesa ambazo wewe unatakiwa uzipate, au wameshika pesa zako, lakini wewe bado hujafanya maamuzi ya kuzichukua hizo pesa kwa sababu bado haujafanya kitu cha kufanya wakupe hizo pesa. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema wewe hapo ulipo upo sokoni, lakini umeenda sokoni na meza bila bidhaa. Yaani ni kama mfanyabiashara ambaye umeenda unataka kuuza bidhaa zako ili watu wanunue upate pesa. Lakini kwa sasa umeenda sokoni bila bidhaa, umesimama na meza yako ikiwa haina kitu chochote, unasubiri wateja. Kivyovyote vile hawawezi kununua. Kwa hiyo kwa namna moja tunaweza kusema hao watu wote waliokuzunguka wanataka kununua kitu kwako, lakini bado hujaweka bidhaa. Hao watu waliopo mtaani kwenu wanaweza kukupa hela yao ili uichukue wewe iwe ya kwako, lakini ni mpaka ufanye kitu ambacho kitafanya wao wakupe ile hela yao. Kama ukifikiria haraka haraka unaweza ukagundua kwamba una kazi ya kufikiria ni kitu gani ufanye pale pale tu nyumbani kwenu, pale pale mtaani kwenu, ili wale wakupe pesa walionayo wewe. Unaweza ukaanza kufanya utafiti mdogo ili kugundua hili swala kwamba wewe kuna kitu kikifanya pale tu nyumbani kwenu au mtaani kwenu au sehemu ulipopanga, wale waliokuzunguka watakupa pesa zako wewe, pesa zao wakupe wewe. Sasa wewe kazi yako ni kukaa utafakari, je, ufanye nini ili wale wakupe ile pesa yao wewe, wao wakupe pesa yao ili wewe iwe ya kwako. Kaa ufikirie kwenye kichwa chako, yaani kaa tu ufanye utafiti pale nyumbani. Unaweza ukaanza kufanya utafiti mdogo tu kwa pale nyumbani kwenu kwamba nikifanya kitu gani watu watashawishika kutoa hela yao wanipe mimi ili niwape hicho kitu. Kisha baada ya hapo unaweza ukazunguka eneo dogo la nyumbani kwenu ukaanza kufanya pia utafiti, yani ukatoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Sio mpaka uwaulize, wewe angalia ni kitu gani kimepungua. Kisha unajua kabisa kwamba hiki kitu nikikileta hawa watu watatoa hela yao kisha watanipa mimi. Nafikiri kuna kitu umekipata, kuna kitu utakuwa umekielewa mpaka sasa hivi kwamba namaanisha nini. Kuna kitu umekipata asubuhi ya leo. Nilitaka kushare na wewe hiyo kitu kwamba pesa zako zipo kwa watu, lakini wewe kazi yako ni kuwafanya wale watu wakupe hizo hela zao. Sasa anza na utafiti mdogo wa pale tu ulipopanga kama umepanga, au pale unapoishi, Au nyumba mbili tatu za pale unapoishi, kwamba ni kitu gani nikikifanya hawa watu watanipa hela zao, kisha utaenda utapanua wigo mpaka utafikia sehemu kubwa. Hii ni Global Channel TV, usisahau kusubscribe.